Is power in the name of Jesus.
Welcome to the Enduring Word of God by Reverend Gabriel Githiaka of Christ's Fellowship Ministries.
Jesus. There is power in the name.
This program brings you the Word in its pure form, the Word that is able to change and transform your life.
Break every chain, break every chain, break every chain. Woo! To break every chain, break every chain, break every chain.
Be blessed as you listen.
Woo! To break every chain, break every chain, break every chain.
Kuna watu wanatembea na Yesu mpaka sahi, but they do not know who Jesus is. Kuna watu ambao waliokoka miaka nenda miaka rudi, lakini mpaka saa hii, na ni wafuasi wa Kristo, lakini mpaka saa hii wanashangaa nani huyu? Praise the name of the Lord. Na ndio sababu watu wako na dhoruba katika maisha yao, lakini hawajamjua Yesu ambaye anatuliza dhoruba. Kuna watu wameokoka lakini hawajui Yesu alikuwa mponyaji. Unang'ang'ana na magonjwa ili hali Yesu ako na uweza wa kukuponya magonjwa. Praise the name of the Lord. Who is Jesus? Isaiah chapter number 7 and 14. Who is this ambaye alizaliwa wakati huu? Nani huyu ambaye tunasherehekea sikukuu yake? Because usipomuelewa, usipojua ni nani ambaye unasherehekea kuzaliwa kwake, utafanya mambo ambayo yatamchukiza, utafanya mambo ambayo yatamkasirisha, utafanya mambo ambayo yatakatiza uhusiano wake na yeye. Ni vizuri kumjua vizuri. Praise the name of the Lord. Ndio unaposherehekea kuzaliwa kwake Yesu, kuna mambo utaenda ukute watu wanafanya msimu huu, waambie hapana, Kristo wangu hataki mambo kama haya. Utakuwa kama Danieli ambaye alisema, mimi hii chakula ambacho ninajua kinapeagwa mizimu na sanamu na miungu ambayo sio Mungu, hii chakula sitakula. Praise the name of the Lord. Kama kuna wakati ambapo Wakristo waanguka sana ni wakati wa Krismasi. Kwa sababu gani? Tunaenda nyumbani, tunakutana na watu na jamaa ambao hawamjui huyu Yesu, wanafanya mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu, na tunajipata tuko ndani tukifanya mambo yale. Ni vizuri kuelewa ni nani tunayesherehekea kuzaliwa kwake. Praise the name of the Lord. Isaiah 7 mstari wa 14. Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. I want to say this, that who was born 2,000 years ago, yule ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake, he is a son and he is the Son of God. Praise the name of the Lord. He is God together with us. He is Emmanuel. And I want to urge you, allow Jesus to be Emmanuel to you. Ashiria Yesu awe Mungu pamoja naye, utembee na yeye katika kila hali, kwa sababu Mungu huyu ni Mungu mwaminifu. Ameahidi jambo moja ya kwamba sitakuacha. I will never leave you. I am Emmanuel. I am God with you. If you walk with me, you will never have anything that will hurt you. Praise God. Na ndio Daudi akaelewa hivyo, akajua Emmanueli ni Mungu pamoja nami. Akasema, Mungu Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. When God is Emmanuel in your Valley of shadow of death, because Jehovah, because Jesus is Emmanuel, I shall fear no evil. Praise the name of the Lord. And I came here to tell you, allow Jesus to be Emmanuel in your life, and let me tell you this, your life will never be the same again. Number two, who is this that we are actually celebrating his birthday? Luke chapter number 2, verse 10 and 11. Then the angel said to them, "Do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people." Verse 11, for there is born to you this day in the city of David a Savior who is Christ the Lord. There is born in this day a Savior. Kumezaliwa Mwokozi. Kwa hivyo aliyezaliwa wakati huu ni Mwokozi. Mwokozi wa kutuokoa kutoka kwa nini? Kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Yusufu ambaye ndiye alikuwa mume wa Mariamu, alipoona Mariamu ni mjamzito, akapanga kumwasha kwa sababu hakuelewa alifanyika mjamzito na njia gani. Akafikiri ametoka nje, lakini Biblia inasema Mathayo 1 ya kwamba malaika akamtokea katika kwa ndoto, akamwambia usiogope, kwa sababu mimba aliyo nayo Mariamu ni ya Roho Mtakatifu, na atazaa mwana, na huyo mwana utamuita Yesu, maana atawaokoa watu wangu kutoka kwa dhambi zao. Praise the name of the Lord. Hatuwezi kuwa tulizaliwa mwana mwokozi ama mkombozi, a savior of our sins alizaliwa, and then tunaposherehekea sikukuu yake tunaendelea kutenda dhambi. That is not the savior that we are celebrating. Kama tutasherehekea Kristo katika dhambi, tutafanya mambo ya dhambi katika msimu huu. Huyu siye Kristo ambaye alizaliwa miaka 2000 iliyopita. Labda ni Yesu mwingine. Kuna watu wengi wanaitwa Yesu. Hata kwa Biblia kuna Yesu alikuwa mchawi, alikuwa anaitwa Bar Jesus. Labda ni yeye watu wanasherehekea, lakini Yesu wa kweli, Yesu wangu, namba 1 ni mwana wa Mungu, lakini pia ni mwokozi wa dhambi zangu. Praise the name of the Lord. And I want to tell you this, allow God, allow this Jesus during this season to become the savior of your sins, because you cannot save yourself. Number 3, who is this who we are celebrating his birthday? The Bible says in Matthew chapter number 2 that the wise men walikuja wakauliza, ako wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Jesus was born a king. Walijua ni mtoto amezaliwa, lakini wao walijua sio mtoto tu, lakini ni mfalme. Praise the name of the Lord. I want to tell you this. We are celebrating the birthday of the King of Kings. Hallelujah. Jesus is King. And the work of a king is to reign. Kazi ya mfalme ni kutawala. 2 Peter chapter number 1, verse 10 and 11. The Bible says, therefore, brethren, be even more diligent to make your call and election sure. For if you do these things, you will never stumble. For so an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior, Jesus Christ. Hallelujah. A king has a kingdom. And Jesus' kingdom is an everlasting kingdom. Hallelujah. And the question is, je, huyu tunayemsherehekea msimu wa Krismasi, je, anatawala ndani ya moyo wako? Anatawala ndani ya maisha yako? Ndio unasema unamjua, but is he king? Because he is king. He was king before. He was born a king, and he remains a king even to everlasting. That is who was born a time like this that we are celebrating. And I want to tell you, allow him to be king. Hallelujah. Allow him to learn and reign in your life, and your life will never be the same again. Aliyezaliwa tunayesherehekea ni mfalme, na mfalme ako na mamlaka yake, ako na nguvu zake, ako na uweza wake. Praise the name of the Lord. He is the cornerstone, the stone that the builders rejected. Make sure you don't reject him, because he is king. Allow him to be king in your life. Praise the name of the Lord. Allow him to reign in your life. Who is born? Number 4. Acts chapter number 2 and verse 36. The Bible says, Acts 2 verse 36, ya kwamba Mungu amemfanya Yesu kuwa Bwana na Kristo. God has made Jesus to be both Lord and Christ. You know, a Lord is a master. Master ni mtu ambaye ako na mamlaka na ako na nguvu za kuamrisha na kuelekeza na kufanya mambo yakatendeka. Na ndiposa huyu Yesu Kristo alipokuwa anatoka ulimwenguni, katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, mahali ambapo tunaongea kuhusu the Great Commission, he said that all authority in heaven and on earth has been given to me. He is Lord over the heavens and Lord over the earth. Praise the name of the Lord. And the Bible says, because of his obedience, in the book of Philippians chapter number 2, that God gave him a name that is above every other name in heaven and on earth, that at the mention of the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. It does not matter whether you believe it or not. It doesn't matter whether you have made Lord him Lord or not. Lakini ukweli ni kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Praise the name of the Lord. Aliyezaliwa wakati kama huu ni Bwana wa mabwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. In fact, mpaka mapepo itakiri. Utajua ni Bwana ukivuka pande ile ingine, lakini wakati huo hautasaidika lolote. Na kusihi mpendwa unayenisikia, hata kule nyumbani, that you make Jesus the Lord of your life now, not after you are gone to the other side. Ni kwa sababu wakati ambapo utafunga macho, kufumbua macho ukiwa upande mwingine, ndio utakapoelewa ya kwamba Kristo alikuwa Bwana. Haleluya. Waliomsulubisha msalabani walikataa ya kwamba ni Kristo, walikataa ya kwamba ni Bwana, wakamdhihaki, wakamdhulumu, wakamgogomea mtini. Baada ya yeye kukata roho, kukatokea giza kingi, kukatokea earthquake, wakasema, for sure this was the Son of God. But it was too late.
Praise the name of the Lord. Make the Lord Jesus the Lord of your life now that you can hear, because on the other side it will be too late, but you will know that Jesus is Lord. Watu wamekataa ati kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, lakini ukweli wa kweli wa mambo ni kwamba watajua ni Bwana na watajua ni mwana wa Mungu, but it will be too late. Praise the name of the Lord. Allow the Lord to be the Lord of your life now that you can understand and you can hear. Praise God. We are talking about Jesus, the Son of God, the King of Kings, the Lord of Lords, and the Savior of the world. Hallelujah. And he's also the Lamb of God who takes away the sins of the world. Let us allow him to be born in our hearts. Let us allow him to be the Lord of our lives, the King in our affairs. Let us allow him to save us from our sins. Last three, I want to tackle this question. Yes, we know where Jesus is supposed to be born. We know who this Jesus, hallelujah, is. But I want to tackle the third question. Why did he come? Why did he come? What was his mission? Five things or five reasons why Jesus came. Number one reason is that he came to seek and save the lost. Luke chapter number 19, verse 9 and 10. You are there and you are lost in sins. Jesus is seeking for you. Uko pale unang'ang'ana kwa dhambi. Jesus is looking for you. Praise the name of the Lord. Kubali kupatikana. Kubali Yesu akupate. Na akikupata atakuokoa. Atakuokoa kutoka kwa dhambi zako. Praise the name of the Lord. Paulo akaandikia kijana wake wa imani Timotheo. 1 Timothy chapter number 1 and verse 15. This is a faithful saying and worthy of our acceptance, that Jesus Christ came into the world to save sinners, of whom I am chief. Paulo alikuwa muuaji mwenye dhambi, lakini akapata ufunuo na kuelewa. Wakati ambapo alikutana na Yesu, maisha yake yakabadilika. Na nasema hili ni jambo nzuri na la kuaminika ya kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi, na mimi ndio nilikuwa yule mwenye dhambi mkubwa sana, maana nilikuwa muuaji, but he still saved me. Praise the name of the Lord. Inamaanisha nini? Ya kwamba Yesu anatafuta wenye dhambi, haijalishi wamefanya nini, haijalishi wameua, haijalishi wametenda dhambi ambayo shetani anawahadaa ya kwamba hii hawezi samehewa. Kama Paulo alisamehewa na alikuwa muuaji, hakuna dhambi ambayo Kristo hawezi akaisamehe. Praise the name of the Lord. Jesus is seeking for you. Hata wewe uliye nyumbani and you do not know Jesus, he is seeking for you. Kubali kupatikana. Jambo la pili ambalo lilimfanya Kristo Yesu akakuja, the second mission, the second reason why he came. Revelation chapter number 5 and verse 9. Biblia inasema, and they sang a new song saying, you are worthy to take the scroll and to open its seals, For you are slain and have redeemed us to God by your blood, out of every tribe and tongue and people and nation, and have made us kings and priests to our God, and we shall reign on earth. The second reason why Jesus came, he came to redeem us back to God. Alikuja kutununua. Tulikuwa watumwa wa dhambi. Tulikuwa watumwa wa shetani. Na mtumwa hana haki na hana shake. Na ndio mtumwa huyu apate kuwa huru, lazima mtu ajitokeze alipe gharama ya ile pesa huyu mwenye kumtumikisha alimnunua. Yesu Kristo akatoka mbinguni katika utukufu wa babake, akakubali kuja. Alikuja kufanya nini? Kutununua, aturejeshe kwake Mungu, to redeem us back to God. Praise the name of the Lord. To buy us back. Unajua gharama ya dhambi zetu ilihitaji sisi tufe. The wages of sins is death. We were to die. But Jesus told his Father, they don't need to die. I'm going to come out and I'm giving myself as a ransom. And he died. And that's what the Bible says. He was slain and he redeemed us back to God from every nation, from every tribe, from every people, and from every language. That's why here we are from all tribes. Because Yesu habagui. Aliokoa kila mwanadamu. Alilipa gharama ya dhambi zako. Alikulipia deni. Huhitaji kukaa katika utumwa wa dhambi tena. He paid it all. Praise the name of the Lord. Jesus paid it all. All to him I owe. He has paid the price of your sins. And 1 Peter chapter number 1 verse 18 and 19 says, we were not redeemed with the corruptible things, but with the precious blood of Jesus Christ, as a lamb without blemish or spot. Sababu ya tatu ni kwamba Yesu alikuja to reveal God to the world. The reason why Jesus came was to reveal God to the world. John chapter number 14 and verse 7 and 9. The Bible says, if you had known me, you would have known my Father also. But from now on you know him and have seen him. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is sufficient for us. And Jesus said to him, have I been with you so long, and yet you have not known me, Philip? He who has seen me has seen the Father. So how can you say, show us the Father? Jesus, whom we are celebrating, he came to reveal God to us. He was full God and full man. And here he is with the disciples. Na wanamwambia, tuonyeshe Baba. Naye anawauliza, nimekuwa na nyinyi muda huo wote na hamnijui. Kama yeyote ameniona, amemuona Baba. Praise the name of the Lord. Colossians chapter number 1 and verse 15. The one we are celebrating now. He is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. Praise the name of the Lord. And the Bible says, by him all things were created that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions, or principalities or powers, or things that were created. All things were created through him for and for him. Praise the name of the Lord. He is the image. Yeye ndiye mfano wa yule Mungu ambaye hatujawahi muona. John chapter number 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
And all things were created through him. Let me tell you this, the one that we are celebrating at this time, he is the creator of the earth and the heavens. Praise God. And all things were created by him, through him, and for him. Praise the name of the Lord. That is who we are celebrating. But he came that we may know God. Na yeyote yule ambaye anamjua Yesu Kristo, amejuana na Kristo Yesu, anajua Mungu na amemwona Mungu. Praise the name of the Lord. Number 4, he came to establish the kingdom of God. He was a king, born a king. He was a king before. He was born a king. He forever remains a king. Matthew 4 verse 17. His first statement in the ministry is that repent, that for the kingdom of God is at hand. What is he saying? He is saying that I came to establish the kingdom of God. What is the kingdom of God? The kingdom of God is about peace. It's about righteousness. It's about love. It's about joy in the Holy Ghost. So what Jesus came to do is to bring peace where there was no peace. That is the matters about his kingdom. Bwana asifiwe sana. Na alipokuwa anatoka, akasema ya kwamba, my peace I leave you. My peace I give you. Not as the world giveth. The peace of Jesus is not like the peace of the world. Watu wanapata amani katika fedha, katika mambo mengine, lakini amani ambayo Yesu anapeana sio kama ya ulimwengu. Praise the name of the Lord. Philippians chapter number 4 and verse 7, the Bible says that it is peace that surpasses all understanding. Ni amani inayopita ufahamu wa mwanadamu. Praise the name of the Lord. Last but not least, he came to give us eternal life. John chapter number 3. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that whoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. John 14 verse 6, he says, I am the way, I am the truth, and I am the life. Nobody comes to the Father but through me. Whoever is not born of the Spirit and of water will never enter the kingdom of heaven. And if you go to the book of 1 John chapter number 5, God was giving a testimony about his son. And God was saying this, that I have given eternal life. And this life is in my son, Jesus Christ. And he who has a son has eternal life. Whoever does not have the Son does not have eternal life. He is the creator of the heavens and the earth. He is the giver of eternal life. Do you know this Jesus? Do you know this Jesus? Does he know you? Praise the name of the Lord. I want to tell you this. The gift of God, the greatest gift, is still available today, and it is free. You don't need to pay anything. Salvation is by faith. It is through grace. It is a gift of God, and you can turn your life to the Lord Jesus today. You can allow Jesus Christ to be born in your heart, and you can become a new creation from today, in Jesus' name.
Naamini umebarikiwa na ujumbe wa leo. Ikiwa ungependa kumpatia Yesu maisha yako, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo. Mimi ni mwenye dhambi. Nioshe, nitakase, niokoe. Kuanzia siku ya leo, nimekupokea katika maisha yangu. Nimeokoka na nimeamini.
Amina.
Thank you for watching this program. Christ Fellowship Ministries is located in Kiserian, Kajiado County, 3 kilometers from Kiserian town along Pipeline Road. For prayers, call 0743 922675 or 0762 428921. God bless you.